Naam, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na jambo kubwa ni kama tunavyojua kwamba dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa. Kwa hiyo timu mbalimbali zinaendelea kutafuta wachezaji ambao watawasajili katika dirisha dogo ili kuendelea kuboresha vikosi vyao na kuweza kufanya vizuri kunako mashindano ambayo basi wataweza kushiriki ama ambayo wanashiriki. Na mimi leo bana nina taarifa kuhusu mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Wanda Kid, Last Born wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu si mwingine ni Ladack Juma Chasambi, Morogoro Finest, kijana mdogo huyu kutokea pale mkoani Morogoro ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Mtibwa Sugar ambayo ilishuka daraja, ambayo mpaka hivi sasa ipo Championship. Mimi na taarifa nzima kuhusiana na kijana huyu ambaye anaonekana kufanya vyema sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa akiaminiwa na kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye ni Fadlu David. Mimi nina taarifa nzima kuhusiana na bwana mdogo huyu ambaye ni miongoni mwa vijana ambao wana viwango bora kweli kweli. Lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, basi mimi ninakuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo ama kambi hii ya Mlacha Media, na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba Ladack Juma Chasambi anahusishwa kujiunga na klabu ya Singida Black Stars, chui wa pale mkoani Singida. Ni kwamba Ladack Juma Chasambi amekuwa na mwendelezo bora sana tangu aminiwe na makocha wanaoendelea kuinua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Fadlu David pamoja na wasaidizi wake kama kina Selemani Matola. Na kijana huyu bana ameendelea kuonesha kiwango bora sana na kupelekea matajiri wa Singida Black Stars kuhitaji saini yake. Lakini Ladack Chasambi kama tunavyojua ni kwamba kijana huyu alizaliwa tarehe 15 mwezi Machi 2004, ni bado ni mchezaji mwenye umri mdogo ambaye ataenda kuinufaisha klabu ya Singida Black Stars kwa muda mrefu sana. Na Ladack Juma Chasambi ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza winga ya kulia, na inaelezwa Ladack Chasambi anaendelea kufikiria dili hilo kutokana na kukosa namba mbele ya wachezaji kama Kibu Dennis na Elie Mpanzu aliyejiunga klabuni hapo akitokea AS Vita ya pale nchini DR Congo. Lakini Chasambi ameamua kufanya hivyo ili kupata nafasi ya kucheza, kutunza kipaji chake na baada ya kukosa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Bwana, licha ya mchezaji huyu kuweza kuaminiwa kwenye michezo iliyopita, lakini kama tunavyojua ni kwamba dirisha dogo la usajili linaenda kufunguliwa na miongoni mwa maeneo ambayo Wekundu Msimbazi Simba wataenda kufanya maboresho ni pamoja na maeneo ya pembeni, kwa maana ya viungo washambuliaji ambaye wanatokea pembeni, kwa maana ya upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa eneo hilo Wekundu Msimbazi Simba tayari walikwisha msajili Elie Mpanzu Kibisawala kutokea kule nchini DR Congo, na endapo dirisha dogo litafunguliwa tu mchezaji huyu ataanza kukipiga ama ataanza kuitumikia Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi. Lakini issue ni kwamba bwana Ahmed Ally ambaye ni msemaji ama afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba bana ya kuona tu tetesi za mchezaji huyu Wanda Kid huyu last born wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ladack Chasambi kuweza kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Ameweza kubainisha na kuweza kusema kwamba bwana kijana huyu sio mchezaji wa kuuza hata kidogo, ni miongoni mwa vijana ambao wanatarajiwa ama wanategemewa kufanya makubwa wakiwa wamevaa uzi wa mnyama Simba.
Kwa hiyo ameweza kusema kwamba mchezaji huyo sio miongoni mwa wachezaji ambao wanawapanga kuweza kuwauza. Ni mchezaji ambaye ataendelea kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ni mchezaji halali wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo wale wote ambao wanaendelea kunyemelea saini ya kijana huyu ni kwamba wanatakiwa kufahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba hawana mpango wa kuweza kumuuza kijana huyu ambaye anaonekana kuwa na kipaji bora kweli kweli. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe na kusi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama nilivyokuambia, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo.